Crestline TV. Crestline TV.
Kimetuleta hapa na kwa sababu ya kuongea na Deck Real wametuita hapa na swali kubwa ambalo walileta kwetu ilikuwa ni nini kifanyike ili muziki wetu wa Bembe uende mbali. So tuko nao hapo na tutaongea nao baadhi ya watu ambao wako mbali waweze kusikia nini ambacho kimeweza kuongeleka hapa. Twende sawa, karibu kwa maswali, kwa mwenye swali. Anza, anza, mwenye swali aanze kuuliza.
Ya, sawa, mimi na swali kwa mkubwa Bellamy Muka.
Ndio.
Hivi hili swala la kuunganisha wasanii wa Nyarugusu ilikuwa ni plani ulitoka nayo Kongo au ilikuja baada ya kuona mazingira ya wasanii wa Nyarugusu wanavyoishi ukaona no, mimi siwezi kutoka hapa bila kufanya kitu? As long as yote tunafanya Bembe to the world, tuna fight ili kibembe kiende mbali, lazima niwaunganishe. Ni swala ulikuja nalo, uliplani huko ama ulikuja kulifikiria hapa hapa?
Niliwezaga liplani depuis zamani eh. Na nikizani mkiangalia bien hapa manyuma nyuma niliweza organiser tena vya hivi hivi Uvira.
Okay.
Ni vya hivi hivi tu. Ni juu ya nini? Ile niliongelea juu ya Uvira lakini. Unaelewa? Sasa nikawazaka je, juu ya nini siwezi organiser mbatoto yetu ya Kibembe wenye tuko nafanya muziki bien. Na tuko na uwezo za bien za kuimba. Unasikia? Tuko na matala za kabambi sana. Mais sasa nilifika hapa nikasema ni fursa ya kabambi sana nifike na profiter organiser kufanya hii ensemble hapa tuviongelee.
Sawa, hapo hapo kaka Bellamy, wewe ni mtu ambaye unatoka unafanya shughuli zako nje ya Kongo, unafanya Tanzania. Je, Kibembe, wasanii wa Kibembe wafanyi tu hapa, wanafanya Malawi, Kenya, I don't know, na sehemu nyingine. Una plani ya kufika huko pia?
Mie mkambi zingine?
Yeah. Na sehemu zingine unapofanyika mziki wa Kibembe.
Ndio, niko na plani sema kwanza mwaka jana nilitakiwa nifike mkambi tatu. Lakini zilibomokaka kutokana na marakati zangu zingine zilikia ingia katikati. Mimi nakuwa na zile plani.
Oh.
Ndio.
Sawa, hili ni kwako, lakini waliokupokea nyie mmezungumziaje swala alilolileta Bellamy Muka?
Kwanza kabisa tumelipongeza ukizingatia kwamba ni msanii mwenzetu ambaye anafanya vizuri pia kwenye industry ya muziki wetu. Tumelipokea kwa furaha kubwa na ndio maana umetuona tuko hapa. Tumeambatana naye, tumeungana naye kwa kila jambo, tumeplani kila kitu na tumewaita wasanii pia. Kwa mwitikio huu imeonyesha dhahiri kwamba wasanii pia wameungana na sisi kwa moja kwa moja, yaani 100%. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwanza kwa ujio wake, lakini pia kwa idea ambayo ameleta. Ni idea ambayo italeta matunda mazuri sana. Yeah.
Okay, shukrani.
Okay.
Nirudi kwa hii hapa inahusu Bellamy Muka. Naamini sio safari ya kwanza kuja hapa. Naamini ni sasa hivi ni kama safari ya pili kuja, na mwanzo ulikuja hatukujua hasa kilichokuleta ni nini. Nirudi hivi, watu wengi hufikiri kambini Nyarugusu hakuna vipaji vya muziki. Ninyi watu mmewezaje kuvunja dhana hiyo na kuwa vinara kwa muziki wenu kusikika sehemu nyingi tofauti na kambini? Hiyo inakuhusu wewe.
Pardon kidogo, isielewa sawa au Kiswahili chako ndio kinanichanganya.
Na jaribu kurekebisha.
Ndio.
Baadhi ya wasanii wetu hapa ambao tofauti na
Mimi nadhani labda ni juu ya juhudi na yosi. Sijui kama mko unanisikiliza. Yosi ni nikisema hatuyafika kimataifa. Na ndio maana tunafanya ensemble hapa juu Bembe iende mbali zaidi. Unaelewa? Hatuyafika fasi kwenye tunatakiwa kufika. Donc kusema mlifanyaje, mliwezaje kwenda kimataifa? Mimi najionaga siyafika kimataifa. Mie selo mie.
Na baadhi ya mashabiki zako wanatamani wajue ile situation ya kuingia mpaka unaandaa baadhi ya concerts huko USA. Tumeona posti zako baadhi Kentucky na baadhi ya Mississippi, sorry. Tunaona ni kitu kama hicho ambacho unakiandaa. Unaenda kuandaa conference kama hii au kuna kitu kingine tofauti na hicho?
Hapana, kule yako ni emo ya babondo njo iliniita hivi vitu vya Kibembe si unavijua. Njo wenye bali nitafutia visa kila kitu. Kule nitafanya ni kama vile ma concert. Concert tu live.
Na vikiwezekana hata na Canada niko na prepare. Mungu akisaidia lakini.
Na katika kumalizia, tuende kwa kakaangu Dick Real pamoja na kakaangu Nyago Man. Tunatamani kujua baada ya ushirikiano ambao tumeuona sasa hivi kuna ngoma ambayo itakuwa ya pamoja.
Mungu akibless, kwa sababu ni kitu ambacho ndio kwanza tumekianzisha. Tutegemee mambo makubwa, sio tu kuona ngoma, tuone tu support ya tofauti tofauti. Ya sio tu ngoma.
Vipi kwa kaka Nyago Man?
Kuhusu
Baada ya ushirikiano huu ambao tumeuona sasa hivi ni wa pamoja ambao tunatamani uwe endelevu, tutegemee kitu gani kati yenu nyewe wasanii ambao mko sasa hivi?
Utegemee upendo tu na kuendelea kufanya kazi kama tunavyozidi kufanya, lakini ikija kukupa ahadi ya kazi itakuwa ni uongo, kwa sababu kila mtu ana mikakati yake na kuwekwa kwenye kikao sio kwamba ndo tunafanya kazi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kikubwa utegemee tu kuwa na upendo na amani, kwa sababu ndo tumeanza kuwekwa pamoja.
Okay. Okay, shukrani sana.
Asante.
Okay, nirudi kwa
Naona
Ndio. Ni salama.
Unajisikiaje kukutana kama hivi?
Na tuko wapi sana? Tuko
Swali langu ni kwamba kipindi ambacho Bellamy Muka mara ya kwanza anaingia hapa
hauna mic lakini ita kule yako itaingia kweli.
Nakumbuka mara ya kwanza ulipoingia hapa kukutana na wasanii kama ulivyokutana nao siku ya leo. Ulipokutana na wasanii siku ya leo ulijisikiaje? Maana kipindi kile kuna wasanii kuwaona kabisa. Leo umewaona.
Ndio, leo nimewaona, leo si nilikia na lengo ya kufanya kitu kia hivi, ndio maana niliwaona surtout. Na ile kipindi nilikiaga ni vilikuwa vya haraka tofauti hata na leo. Unaelewa? Hapa nimekuja kabisa ni juu ya kitu nikifanye, malgré vingine vilikuwa hiki kilikuwa kiko deja kuoroza ya vya kufanya. Sasa gisi nilifanya vya kule. Donc ni vile.
Ya, tunatambua kwamba kila mnachokifanya huwa mnalenga au mna target kitu fulani. Labda unafanya hichi kitu, labda una target sasa kwa mbeleni ije kuwaje, labda kuhusiana na muziki wa Bembe.
Target yangu mimi ni kesho musie Babembe. Hakuna mbembe mwenye shaka toka hapa nenda fanya concert sijui Malawi kapitale. Hakuna mwenye shaka toka hapa kwetu, mfano Nyarugusu, Kunyumba, Fizi. Donc mubasanii wote ba Kibembe. Hakuna mwenye shaka toboa muile niveau ya kusema anaweza toka hapa a organiser mfano concert Dar es Salaam, Kigoma, wapi bia vile concert kabisa yenye inaonekana hayakuwaka. C'est pourquoi ni jua hatuna ule umoja. Au kutoka tu hapa ndio ufanye concert mfano sijui wapi huko na nini Goma kwa saa hii batuburuza mbaya. Unaelewa? Ile ni juu ya nini? Sie kwanza, sie tuko na tala. Sasa sisi niko nasema hapa. Tuko na matala.
Kwa maono yako kama ulichokifanya kweli ni kitu kikubwa, lakini unajua unaweza kufanya kitu muziki baada ya kufanya na kukubaliana, mmefikia wapi?
Me
Maana kila kitu lazima kiwe na makubaliano ya mwisho.
sasa wao kwa hapa tu nikizani tuliviongelea kwa kikao.
Naongea kwa ajili ya wanaokutazama, sio wote walio ambao walikuwepo.
Ya mimi nadhani ndio.
Kiswahili, Kiswahili. Na nazungumza kwa sababu ya hizo mic ambazo ziko hapo, kila mic ina watu wake ambao wanaitazama.
Yeah, okay. Voilà.
Kwa hiyo wanaokutazama ndio wanataka wajue mmefikia wapi, sio tunaongea kitu alafu wao hawajui nini kinaendelea.
Sawa, mimi nakuelewa. Mimi nadhani ukisema kufikia, siwezi sema kufikia na tungali hapa hapa.
Yeah.
Mais aussi sasa ndio tunamaliza kikao. Unaelewa? Na tuko hapa ni juu ya kudumisha Bembe tu. Donc tuko tunatengeneza umoja wa wasanii wote wa Kibembe. Unaelewa? Kusapotiana na kujua huyu ni mwenzangu, huyu ni huyu, ni huyu, huyu akuwe na susia huyu kutoa kitu kizuri kenye kitenda fasi fulani. Unaelewa? Nyago akitoa kazi ni kwa mtu wa kwanza kukamata ile kazi kuipokea saa yangu. Unasikia? Diki akitoa kazi ni kwa mtu wa kwanza kuipokea na kuipeleka fasi saa yangu, ina dependre na ile kazi sasa. Juu tuko ba mingi tunafanya vizuri. Ifo kujua sasa juu unaweza sema hivi, kunatokea msanii mwingine huko chini anafanya tu kazi yake, aenda tu msanii kusupport kuko na mimi niko msanii. Aenda na rekodi kazi, anakia nilitoa kazi support sasa. Ukisikia kazi ni matope. Donc tuko hapa kwanza tu ya kuendeleza sanaa yetu ya watoto ya Kibembe. Ya vile.
Asante sana.
Ndio.
Okay.
Ningetamani Mbuzi pamoja na Kaka Diki nao wachangie lolote kuhusiana na hili.
Mimi nimeshaongea sana.
Bana, asante. Maswali mazuri, lakini kikubwa cha kuambia watu kikao kilikuwa kimelenga sana umoja wa wasanii wa Bembe to the World, na naamini kwamba kwa asilimia kubwa tumefanikiwa, kwa sababu ukiangalia wasanii wanakula wote kwa pamoja, na hii ndio tulikuwa tunalitaka sisi, na hata si wenyewe umetuona tumekaa sehemu moja tunaongea. Kwa hiyo ni kikubwa, kwa kikubwa mimi ningewaambia tu mashabiki wa media zenu waendelee kufuatilia hichi kitu, kwa sababu wataona umoja uko wapi, kwa sababu wataona msanii anapambania kazi ya msanii mwingine, wataona Nyago anafanya challenge ya msanii mwingine, Muona Bellamy anafanya challenge ya msanii mwingine. Kwa hiyo kikubwa wao sasa wanatakiwa watupe support, sababu hatuwezi kufanya vitu vyote bila support yao. Kwa hiyo kikubwa tungeomba tu support yao.
Ndio.
Naamini hilo ndio imefanya sisi tuko hapa, na naamini Bembe to the World tutaifikisha kama tuko pamoja. Hatuwezi kufikisha kwa sababu kama ni chuki tushafanya chuki sana na tujapiga sehemu yote. Kwa hiyo mimi ningeomba tu mashabiki zetu wa Bembe to the World, reunion ilifanyika na jinsi tulivyofanya, nadhani matokeo atayaona.
Wewe.
Asante.
Ninaweza muongee ya mwisho tufunge.
Okay, turudi
Nafikiri ndio mwisho.
Ndio mwisho?
Kuna swali mbili za mwisho.
Karibisha mbili basi.
Nenda nenda baba, na ya mwisho mimi namalizia.
Labda kwa kumalizia, ningetamani tujue kutokana na ujio wa Brother Bellamy Muka, au sio?
Baba mwisho ishi.
Nakumbuka mara kwanza kitu unaingia kambini ulikuja kwa ajili ya masuala ya kifamilia, au sio? Pia tukawa tumefanikiwa kuzungumza na wewe na pia nadhani kila kitu kilikwenda vizuri na ukawa umerudi Burundi ambapo unakaa huko ukawa unaendelea na shughuli zako zingine. Lakini tunao ujio sasa hivi wa Bellamy Muka ni mtu ambaye amekuja kikazi zaidi, hususan kufanya kazi na wasanii wenzake wa hapa nyumbani kwa pamoja, au sio?
Hivyo hivyo.
Tutarajie nini kwanza baada ya ujio wako?
Kwanza mtarajie upendo mwasanii wote. Njoo kikubwa sana. Mtarajie upendo kwa sababu upendo wa kikazi ulikuwa hauko. Na unajua si Babembe kuzingine kabila tunasifiwaga sana kwa upendo na umoja. Lakini sasa tukiingia kwa chini chini sie kusie tunaona kwa vitu wenye haviko sawa. Unaelewa sasa kusie kwanza sie mwi kazi yetu kwanza ya muziki. Nilipenda tutoe kile kitu sie. Malgré mzingine mashughuli kule watabakia mesie kwanza humu mkazi yetu tutoe kile kitu kitatusaidia sana kule mbele. Tukiona mwenzetu kule yule ni furaha yetu.
Kwa huu ujio wa Bellamy Muka tutarajia kuona akifanya kazi nyingi na wasanii ambao walitangulia kwa hapa nyumbani kwetu, ikiwepo pia Deck Real, ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kwa hapa kwetu. Pia tuna ma underground wengi ambao mpaka sasa hivi wanazidi kufanya kazi nzuri kwa hapa kwetu.
Bo, kila kitu kinajengwa na upendo kwanza. Sawa, tushatengeneza upendo. Palipo upendo kila kitu kinafanyika. Donc mtegemee tu muda wote na siku na saa, inategemeana tu kwanza na ule upendo wetu. Je, utaanza kuanzia leo? Tutengeneze kwanza kile kitu, vitu ya
Collaborations zitakuwa nyingi sana na
ina depend.
asante sana.
Ndio.
Ya mwisho.
Okay, turudi kwako Bellamy Muka. Naamini mara ya kwanza niliongea lakini haijasikika kwa sababu kidogo hatujaelewana. Hivi kabla ya kuja leo kuja kukutana na watu wanasanaa wote wasanii wa kambini, uliwahi labda kuogopa kufanya kazi na msanii yeyote yule hapa nyumbani kwetu?
Kuogopa?
Yeah.
Siwezi ogopa kufanya na msanii ndugu yangu.
Okay, lakini pia tuzungumzie ambao uko nao hapo, naamini ni Big Two ya hapa nyumbani kwetu. Vipi, uliona nini au umeona nini tofauti na wote ambao ushawahi kukutana nao, labda wasanii upande wa Uvira ulipotokea Kongo na Bujumbura pia, ambacho umeona kwa Nyago pamoja na Deck Real?
Utofauti sio mwingi kwa sababu ule pia vilikuwa hivi hivi, vilikuwa kukua upendo. Tulivitengenezaka tukakuwa tuko sawa. Mais usisa gisi hapa tulitengeneza vinakuwa sawa. Mais kiusu kikote mapokezi, nilishukuru kwanza kwa mapokezi ya Nyago na Deck Real. Donc ni tofauti na ile wakati ya mbele wakati nilikuyaka. Kwa hii turu kabisa walinionyesha upendo na ni kitu kwenye mimi na appreciate sana na basanii wengine wote. Sasa tuliwaita na wakakuya kwa sauti moja ni kuonyesha upendo deja. Bili ni faire bien.
Nashukuru pia. Nirudi kwa Blaza ambaye ni mwanetu lakini pia ni familia upande mwingine. Hivi Nyago, kwa upande wako hiki kilichotokea leo, kwa wewe kama mzoefu wa sanaa, kwa hiki kilichotokea leo ni kitu cha kuunga au ni kitu cha kubomoa?
Kwa njia zote zinawezekana, kwa sababu kila mtu ana moyo wake.
Kivipi?
Kama kila mtu ana moyo wake, kuna mtu anaweza tukafanya tukamaliza hapa, tukitoka hapa yeye anakuwa na mambo yake mengine ambayo anatengeneza yeye. Lakini kwa mimi ambaye nina utu sana mafanikio ya Bembe to the World, sababu hili jambo tulianza wachache, sasa hivi tushakuwa wengi. Kwa sasa kuliona sasa hivi ninaanza kuelekea kwamba tunakuwa wengi afu wote tuko serious kwa kulisupport hiyo, ni jambo ambalo mimi kwanza nafurahi. Kwa mtu mwingine labda anaweza kutengeneza, ndio maana nikwambia kuna njia mbili ya kuharibu na kubomoa. Kwangu mimi inatengeneza kwa sababu ni njia ya siku nyingi naipambania. Sitamani hata ni au mimi tu ambaye naifikisha, watu wengi. Unaona, kwa kikubwa kama kuna mwingine ambaye anaweza anaharibu hiyo, tutegemee na hilo, kwa sababu palipo upendo ndo pana chuki, pana vitu vingi. Kwa hiyo tegemea yoyote ile kutokea, lakini tutapambana nalo ili tufanikishe Bembe to the World.
Okay. Nirudi pia kwa Deck Real moja kwa moja tumalizie, na mimi muda unaondoka. Vipi, nyenzo gani ambazo unahisi labda ni rahisi kwa hichi kilichotokea leo ili tusukume Bembe to the World mbele?
Sio rahisi sana kivile kwa sababu kila mtu ana moyo wake. Kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana kile ambacho ameshajijengea kwenye moyo wake. Na kubomoa kile kitu ambacho mtu amekijenga na cement inachukua muda. Itachukua muda kidogo, lakini kama itapendeza sisi ambao tumeanzisha hichi kitu tuwe kama mfano bora.
Kuelekeza wengine na wengine na wengine. Najua ni ngumu sana kuweza kusafisha ile pori. Kwa hiyo ni na imani mambo yataenda vizuri kama tutajenga, tutaweka akili yetu wote pamoja na kuweka kitu ambacho kina make sense. Ambacho tumekiongelea leo ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Sio kitu ambacho sio kila kikao ambacho kinaongelekaga hivi. Na familia nzuri, familia njema ni ile ambayo inakuwa na vikao kama hivi. Binafsi naona tutafanikiwa, lakini nahisi itachukua muda kidogo.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, la turudie nukuu kauli yako, kuchukua muda ni upande gani hasa ambao unahisi labda inaweza kuwa changamoto kubwa sana hadi kuja kuchukua muda kwenye kufikia malengo yetu?
Mpaka Bellamy amekuja hapa kuitisha kikao hichi na kutaka kuongelea issue kama hii, sio kwamba hatujawahi kuiongelea, ishawahi kuongeleka, lakini kila tukimaliza kuongea kunakuwa kuna shida kidogo na baina ya wasanii tofauti tofauti.
Okay.
Mimi nafikiri mpaka ujio wake amekigundua pia, na baada ya kugundua hichi kitu ameitisha kikao na tumekipokea kwa ukubwa sana. So mimi na imani mambo yataenda vizuri. Kutakuwa kuna ugumu, lakini tutaweza. Kwa sababu wote tunapenda support, wote tunapenda kwenda mbele, wote tunapenda maendeleo ya muziki wetu.
Okay.
Kwa hiyo tutaweza.
Okay, nashukuru pia kwa time yako.
Na kingine cha kusaidia hapo kwenye Brother Dick alivyojibia, inatakiwa watu wajue kwamba Nyarugusu wasanii wetu wengi walikuwa na mind ile unakuwa Nyago ndo kampa mwaliko wa kuja.
Ndio. Ndio.
Nyago ale veni mpaka hapo chini. Hiyo ilikuwa sana. Sasa tulipopata mwaliko wa kaka yetu na alivyokuja ni kama tunamkaribisha na mwaliko tena wa kikao.
Ndio.
Kwa hiyo watu wamejitokeza na kile ambacho tulikuwa nacho tumekitoa na kimewafikia wengi. Kwa hiyo kubwa ni jambo ambalo kaka naongea litafika kwa muda. Kwa sababu gani? Imebahatika wote tumekutana. Wale wasanii wengi wa Nyarugusu tumekutana kwa sababu ya hichi. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba ujio wake umeleta wale wasanii kukutana, kwa sababu ilikuwa mkimuita msanii akisikia ni Madini, Madini hivi ni bwana.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sisi wasanii kukutana.
Ndio. Nashukuru pia kwa time yako.
Sawa, nashukuru sana.
Bila mimi ukawa na machache ya kuongea.
Na lingine tena?
Namalizia tu la mwisho.
Malizia twende.
Hatutokula.
Namalizia tu la mwisho.
Malizia basi.
Kwenye huu muungano ambao umefanyika hapa, tutarajie kuona collab yenu kwanza nyewe watatu au kuna nyimbo ya watu wote?
Mimi nilikiongelea nikizani.
Okay.
Hiyo ina dependre na upendo ambao tutaanzisha sasa hivi. Ndio.
Okay.
Ndio.
Asante, asante.
Crestline TV. Crestline TV.